Kaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Ndio.
Lakini Yohana
Ah.
alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ah. Ah. Ndio. Ah. Aha.
Unasikia Musa kilichotokea eh?
Ndio.
Wale watu wote walienda kwa Yohana, aliwazuia.
Ndio. Akazuia.
Lakini Yesu amekuja kwa Yohana ili ambatize, sawa eh?
Ndio.
Yohana akataka kufanyaje?
Aha.
Yohana alitaka kufanyaje?
Kukataa, sawa?
Siku kukataa kumzuia,
Kumzuia. Si ndio kukataa bado?
ndio kumzuia, sawa eh?
Ah, sawa.
Endelea.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Aha. Ah. Ah. Aha.
Kumbe Yohana alijua wazi watu wote wanaobatizwa ni toba, inaitwa ondoleo la nini?
Ah. Ah. La dhambi.
Akashangaa kuona Yesu anakuja kwake, sawa?
Ndio. Aha.
Ndiye akataka kumfanyaje?
Aha.
Kumzuia, kumzuia, sawa?
Ndio. Akumzuia sasa ndio.
Yohana alijua Yesu hana nini?
Ana dhambi, sawa?
Sawa eh?
Aha.
Ndio maana akamzuia.
Akamzuia.
Yesu anamwambia kubali hivi sasa, sawa?
Aha.
Kwa maana ndivyo tupasavyo kutimiza
Ah. Aha. Aha. Akiote.
haki yote. Ni kweli?
Sawa.
Maliza.
Sasa andika lijaisha, sawa, endelea.
Andiko lijakwisha, tulia tu.
Tunaendelea na wewe hata kama saa 6 usiku tuko hapa.
Basi
Ah. Ah.
akamkubali.
Ah.
Kumbe Yohana akafanyaje?
Akakubali, sawa?
Akamkubali, sawa eh?
Ndio.
Kumbe Yesu anaeleza kwenye maandiko hii kubatizwa kwake Yohana amekuja kubatizwa ilikuwa ni atimize haki hiyo, sawa eh?
Ah. Ah. Haki yote. Aha.
Bali si kuondolewa nini?
Na dhambi.
Umeelewa?
Kwa hivyo mwalimu mwenzangu, kwa hivyo mimi nikibatizwa nitapata uzima milele ama sio?
Wewe ukibatizwa, tuulize Yesu.
Ah. Aha.
3:5 Yohana. Musa akibatizwa au akatae kubatizwa, atapata uzima ama atakosa?
3:5 Yohana. Ah. Ah. Tunaogelea sasa hapo.
3:5 Yohana, sikiza ndio hiyo.
3:5 Yohana.
Alafu msumari, sikiza kwa makini.
Alafu nakupa mtu ya kichumbani sasa.
Haya, twende.
Sasa sawa.
Inasema 3:5 kitabu ni cha Yohana.
Ah. Ah.
Yesu akajibu, amini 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 nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ah. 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 Huyu ni Yesu Kristo anaongea hapo.
Yesu anasema hivi.
Mimi nina shaka na maneno yake hapo.
Subiri kwanza, unajua usianze kukataa Biblia, tumekuwa tukitumia hapa hapa.
Sikiza, sikiza. Asikatai. Sasa.
Huyu ni Yesu na Nikodemo.
Aha.
Yesu anamjibu Nikodemo, anamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa nini?
Mtu asipobatizwa. Aha. Aha. Kwa maji hawezi kupata uzima milele, si ndio hiyo?
Kwa nini? Na kwa nini? Kuna vitu mbili vimetajwa.
Ah.
Maji na nini?
Na Roho.
Wewe umezaliwa kwa maji?
Nimezaliwa kwa Roho, kwa maji. Tuangalie Yesu kuna bwana mmoja alikuja kwake.
Subiri kwanza Musa.
Ah, ah.
Unajua hao watu wanataka majibu.
Na wewe ah.
Ngoja kidogo. Unajua watu wanasikiza wamesoma, usiona wanasimama pia wanasikia na wana akili.
Hiyo. Sawa.
Yesu anasema, anaambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa nani?
Aha. Sawa. Aha. Ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo wewe Musa uingie kulingana na Yesu, lazima uzaliwe kwa maji na kwa nini?
Ili aha. Umesema
Si mimi, ni Biblia.
ni Biblia.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi na wewe, sio peke yako, mimi na wewe, ili turithi ufalme wa Mungu lazima tupitie tuzaliwe kwa maji na nini?
Ah. Ah. Aha. Ah. Ushamaliza?
Naomba ujibu swali.
Ah.
Lazima tuzaliwe kwa maji na kwa nini?
Na kwa roho sawa.
Uko tayari?
Niko tayari. Mpe mic.
Sina kule kama uko tayari.
Ah, mpe mic, mpe mic.
Haya.
Mpe mic. Ili ajue kwamba niko tayari, wacha nimuulize Yesu. Yesu tuko naye ndani ya Biblia. 19 16 Mathayo sama.
19.
16 Mathayo. Kuna unajua mnakimbilia jambo moja. Je, ubatizo jameni, hata kina Ibrahim hakuna mahali walibatizwa. Ubatizo umekuja baadaye. Na neno ubatizo ni neno la Kigiriki. Sisi wasomi zaidi Waislamu. Hakuna mtu msomi kuliko Musa.
Bwana Musa, naomba andiko lisome.
Naam. Ah.
Unajua unahubiri, nimekupatia time usome.
Ah, maanake ubatizo ni lafzi ya kipagani, ndio.
Subiri kwanza. Ni lafzi ya toa andiko.
Ile lafzi ya kipagani. Ah?
Ubatizo ni lafzi ya kipagani, toa andiko.
Kesho nakuletea kitabu cha Kikatoliki.
Useme kesho. Unajua siku ile ulisema kanisa ni jina mbaya.
Ah.
Una kitabu Salga ulileta?
Ah. Hata simu hiyo sasa hiyo kidogo ndio utapata.
Ipi hiyo?
Ah, hiyo simu yako tu hiyo.
Hiyo simu.
Ah.
Sasa umesema
Ah, ama kesho nikuletea kitabu.
uleta
Neno batizo ni lafzi ya kipagani, lafzi ya inshallah.
naomba kesho ulete. Sasa usiongelee ile mambo hakuna.
Sasa inshallah.
Wewe nimekuuliza kwamba tuko katika Yohana 3:5.
Ndio sababu ona huu muda na unatumia hapa. Ndio sababu nina shaka na ubatizo. Maana ubatizo ni lafzi ya kipagani.
Kwa hiyo Musa anafundisha kwamba subiri kidogo.
Yaani lafzi ya sawa.
Kwa hiyo wewe umesema ya kwamba umetoa maandiko kusema unaamini Yesu.
Na namwamini Kiuislamu.
Sikatai.
Na namwamini Yesu Kiuislamu.
Hata usiende maana Kuislamu pia ilikushinda.
Sio.
Andiko Yesu Muislamu hujatoa. Umenizungusha hujapata. Hapo ulitoa?
Nilitoa kulingana Uislamu.
Gani? Hiyo hujatoa. Unajua uliteleza ulimi kusema Yesu ni Muislamu. Yesu hata nikusaidie Musa wala wanafunzi wake.
Na utakuwa
Hata kidogo. Yesu hata kuoa neno Uislamu hajawahi. Kwa mdomo wake kutamka neno Islam Yesu hajawahi.
hajawahi.
Wala wanafunzi wake.
Hajawahi. Aya 10:25 Luka.
Nini?
10:25 Luka.
Haya soma.
Hajawahi kutamka hata Uislamu.
Haya twende. Akitoa tu basi nakubali.
Akitoa tu basi sasa sikiza.
Na asipotoa ngoja kidogo.
Aha.
Na
Isipopatikana waje soma hiyo.
isipopatikana hiyo shahidi.
Soma msomaji Luka 10:5 soma.
Tuweke ahadi Musa.
Soma Luka 10:5 soma.
Luka 10 umebadilisha tena.
Tano. Luka 10:5 soma hiyo.
Haya.
Sio 10:25, 10:5.
Hiyo haisemi hivyo.
Ai, soma.
Haya.
Soma.
Inasema, na nyumba yote mtakayoingia
Na nyumba yote mtakayoingia
semeni kwanza amani iwemo.
semeni kwanza amani iwemo. Tulikubaliana wewe kwamba Islam manake ni unyenyekevu au amani. Ndio ama sio? Kwa sababu Biblia inasema sema sio, mambo yako yawe ndio ndio au sio sio.
Bwana Musa, hapa Kenya mwaka 2007, subiri kwanza nikupe mfano ulio hai.
Aha. Sikiza.
Naona kidogo napotea. Kuna baada ya watu kukungutana ngumi na teke, kuna jamaa alikuja kuleta amani, si ni kweli?
Aha.
Unamjua?
Papa.
Alikuwa anaitwaje?
Papa.
Alikuja kupatanisha, anaitwaje?
Kofi Annan.
Alileta amani?
Aleta amani.
Alileta Uislamu?
Lakini tumekubaliana wewe.
Kidogo, twende polepole. Nataka nikusaidie ili ujue.
Sawa.
Kwa hiyo hakuleta Uislamu, sawa?
Tulikubaliana wewe mwanzo. Sikiza, wacha na Kofi Annan. Kofi Annan alikuja kupata sawa mfano.
Ni mfano nimekupa. Kwa hiyo kulingana na vitabu,
Lakini kulingana na lafzi, kulingana na maana ya Uislamu.
unajua ili neno amani lina uzito wake.
Na sawa?
Sawa? Ndio nakuta kwenye Qur'ani, unajua neno amani maana yake linaenda na neno upendo, si ni kweli?
Naam. Sawa pia.
Au nimekosea?
Huyu kusema.
Unajua ndani ya Qur'ani nzima, unaona hii Qur'ani? Tunaiona?
Sawa.
Kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho hakuna neno upendo kwa Qur'ani.
Naam.
Ama unalo? Utawahi pata. Kwa hiyo ina maana Uislamu si amani. Kweli si kweli?
Fungua 59:29 23 Qur'ani hiyo.
Haya.
Sawa.
Musa kubali ubatizo hata kubisha ndio kweli.
Ubatizo ni lafzi ya kipagani, lafzi ya kikafiri.
Haya, wacha asome.
Nitakuletea kile vitabu. Vitabu niko navyo vingi sana pale.
Mbona usibebe kesho na kuja hapo?
Vitabu niko navyo vingi sana pale Salgaa, lakini ona hapa, ona peana kwa watu wasome.
Haya, naomba utuletee kesho.
Inshallah.
So umeahidi utaleta?
Ni lafzi ya kikafiri.
Utaleta kesho?
Neno batizo.
Sijakataa. Kesho utaleta?
Sawa. Inshallah.
Utaleta?
Inshallah nitakuja kesho, nitakuja mpaka kesho kutwa inshallah.
Utaleta vitabu?
Nitaleta vitabu inshallah.
Haya.
Sawa. Kwanza nitakupigia simu nikiwa njiani kuja hapa. Sawa, soma. 59:23 Qur'an soma.
59:23 Qur'ani.
Inasemaje?
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu
ambaye hakuna aabuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu,
ambaye hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa ni yeye. Endelea.
mfalme mtakatifu,
Mfalme tena ni mtakatifu, ndio mwenye salama,
mwenye salama, mtoaji wa amani.
mtoaji wa amani. Yani sawa, inshallah. Mnyamazia hapo mwalimu. Kwa haya machache tutaonana kesho inshallah. Muda wangu ni ama baba tuendelee mpaka saa ngapi? Unajua kuna msongamano wa magari pale. Tafadhali kuna msongamano pale inshallah.
Usija hapo kuna madereva wanakusaidia utapata gari. Wala usio na wasiwasi.
Kuna msongamano pale unajua.
Usifanye ile yale. Musa, mimi nina swali moja ya mwisho ili nisikufinye sana.
Naam.
Unajua kwenye mada tuliyokuwa.
Hata mimi pia nitakuwa na swali langu la mwisho na nitakupa muda ufanye research.
Asante. Asante. Si research na kujibu zaidi.
Sawa inshallah.
Mimi sifanye research. Toa hiyo swali yako ni ipi? Uliza.
Sawa. Toa andiko. Hapa hapa tu kadamnasi ya watu. Toa andiko. Yesu siku moja alifundisha watu kanisani. Niamini Yesu kwamba kweli Yesu ni Mkristo.
Alifundisha wapi?
Kanisani.
Kanisani eh?
Sasa.
Wacha siku moja, kila siku yuko kanisani.
Kila siku yuko kanisani.
Ufunuo 22.
Soma.
Ngoja kidogo kabla sijatoa. Utakubali kubatizwa?
Ili watu waamini.
Nikitoa utakubali kubatizwa?
Hakuna pale Yesu alifundisha watu kanisani.
Usiseme hakuna. Ikipatikana utakubali kubatizwa?
Yesu akafundisha watu kanisani.
Nauliza swali Musa, usiwe na wasiwasi. Mbona una wasiwasi? Ni kama unajua andiko liko lakini hujui kama liko ama hakuna.
Hakuna.
Ndio nauliza hivi.
Hakuna.
Andiko leo likipatikana, subiri kwanza Musa.
Mimi nakwambia hakuna.
Subiri kwa kuwa mpole.
Aha.
Andiko leo lipatikane Yesu, acha siku moja. Kila siku uko kanisani, utakubali?
Mumeandika leo.
Eh? Sisi tumeandika leo, iliandikwa kitambo.
Mumeandika ndani. Soma soma.
Imekauka.
Soma tu.
Kila siku yupo kanisani.
Wachana mambo ya betting hiyo. Soma soma aya.
Tukubaliane la moja Musa.
Aha.
Mimi nitatoa hii na wewe pia toa andiko.
Aha. Aha.
Siku moja Muhammad alipotea tu mlango akaingia msikitini akafundisha kwenye Qur'an.
Aha. Ati nini?
Andiko moja, Muhammad siku moja aliwahi kusahau akaingia mlango wa msikiti akafundisha, utatoa sawa?
Aha. Aha.
Iko?
Ati alisahau siku moja alisahau. Hayo ni maneno yako wewe mwenyewe. Usiongee kulingana na fikira zako. Wewe bwana Fred. Basi aha.
Bwana Musa, yaani nasema hivi, baada ya kukupa ya Yesu, pewa Kristo andiko, Muhammad mtoto Abdalla.
Naam. Aha. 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 Manake Mwenyezi Mungu, sikiza, sikiza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, usiongee siku kwanza. Tunataka andiko ndani ya Qur'ani.
Aha.
Muhammad siku moja alisahau.
Sasa haya ni maneno yametunga.
Ngoja kidogo, acha nimalize, mbona unataka niongee? Alisahau akaingia msikitini, ngoja tulie kidogo, akafundisha.
Yaani
Nataka andiko.
maneno yaandikwe namna hiyo. Maneno yaandikwe yaseme seme hivyo.
Kwenye sio unataka pia Yesu alifundisha kanisani ama hutaki?
Mimi nataka andiko Yesu alifundisha kanisani.
Basi baada ya kutoa tutolea andiko, Muhammad aliingia wapi?
Mimi nakupa aya ndani kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anataja misikiti yote ni yake.
Sijasema Mungu anataja msikiti.
Sawa.
Andiko Muhammad aliingia msikitini akafundisha, sawa?
Aha.
Unalo?
Ninalo andiko.
Unalo?
Ni andiko Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu anataja msikiti ndani ya Qur'ani kwamba sikiza. Kwa hivyo kanisa tukubaliane kwamba hakuna aya.
Ufunuo 22, kutulia kwanza huko hapo kwa hospitali Musa, matibabu tunatibu hapa.
Sawa, sawa.
Ufunuo 22:16 kwanza tunaanzia hapo.
22:19
22:19 Ufunuo soma.
16, 22:16 inasema,
22:16 Ufunuo soma.
aliyetoa aya ako kimya, wewe unapiga kelele.
Asipige kelele bwana Ahmad, sawa.
Nitakupa andiko.
Utanipa andiko au utanipa wasaa?
Mimi Yesu, mimi Yesu,
Imeandikwa mimi Yesu.
mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Soma tu.
Mimi ndimi niliye jina ya mzao wa Daudi.
Bwana Musa, kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu anasema, mimi Yesu nimemtuma nani
Aha. Anatuma malaika.
kuwashuhudia nyinyi mambo hayo wapi?
Kanisani.
Kwa hiyo Wakristo kwa kanisani Yesu katuma nani?
Haya maneno nina shaka nayo. Kulingana na ufunuo. Kwa sababu gani? Sababu huyu malaika na wasiwasi naye.
Kidogo.
Kwa sababu gani? Msomea Ufunuo 2:13. Hiyo hapo tu.
Kwa hiyo hii uamini.
Hiyo siamini.
Oh, kwa hiyo ulikuwa unauliza swali na ukipewa huamini.
Sawa.
Sasa hiyo imekauka.
Hiyo
Mimi naomba andiko.
sikiza.
Kabla hujasikiza, wewe muuliza Yesu, wapi andiko Muhammad aliingia msikitini akafundisha au akaswali? Toa.
Sikiza. Wapi Mwenyezi Mungu anataja anaamrisha watu waingie msitini ama vipi?
Sijakuuliza Mungu anaamrisha waingie.
Sawa.
Maana hata majini wanaingia nitakupa.
Hata majini wanaingia, hata
Maana ni nyumba yao na wanapenda kukaa huko. Swali nauliza Musa.
Bwana Fred. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Hii naam.
Kwa vile ushaingia mtegoni wewe mwenyewe, kesho mada tupige mada ya majini.
Uko tayari?
Kesho.
Kabla hujaenda naomba hiyo swali.
Aha.
Ambia Wakristo andiko lipo ama hakuna?
Gani?
Muhammad aliingia msikitini akafundisha.
Watu msikitini. Hakuna mahali Yesu mwenyewe
Semi Yesu. Subiri kwanza, subiri kwanza.
sikiza, sikiza, sikiza.
Kidogo Musa.
Bwana Fred.
Unajua usichanganye watu.
Wewe ushangaza watu.
Wewe umeniuliza andiko la Yesu nikatoa. Mimi naomba hivi. Nipe andiko Muhammad aliingia msikitini. Unalo?
Ninalo. Ndilo swali lako. Aya 72:14. Soma soma.
Hiyo ni aya ya majini, si ya mahusia ya Muhammad.
Ni sio jini.
Aya soma.
Ni sio jini.
Hii haikusaidii. Hiyo ni majini. Haya.
Sio tukuogelea.
Musa kubali ubatizo. Unabishabisha ukweli ndio huu.
72:14 ama 18. Soma soma soma. Soma.
Sio 12, ni 18.
18 hiyo
Wa anna almasajida lillah. Sio unatafuta?
nishajirekebisha mimi mwenyewe.
Haya.
72:18 sawa.
Inasema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Tafsiri katika Kiswahili.
Kwa hakika misikiti yote, kwa mabano, sio yote kwanza. Kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Nini haya tu hizo sasa. Sasa Bwana Fred.
Sasa Bwana Musa.
Bwana Fred sawa. Sawa.
Mimi naogopa kuingia kanisani kwa sababu gani? Unajua sikiza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuna sababu, sikiza.
Wacha ujanja.
Kuna sababu naogopa kuingia kanisani.
Qur'ani 72 watu wajaelewa. Na usitoroke swali.
Sitoroki.
Tumeenda shule Musa, hapo huwezi kukimbia. Umetoa aya, kuna watu wanasema kwa si Mungu, kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Nani alikuwa anasema?
Nani alikuwa anasema
Unajua?
Unaniuliza kama najua.
Hao wanaosema hivyo.
Hao wanasema hivyo. Aya 11 17 wa Korintho wa kwanza. Ndio wanasema.
Sio wa Korintho, hapa kwa hii Qur'ani. Hawa wanaosema misikiti ni ya Mungu. Maana sura hii, sura kwanza ni ya nani?
Aha, so fanya hivi.
Kwa kabla hujafanya. Hii sura inaitwaje?
Suratul Jinn.
Kwa wanaongea hapa ni nani?
Ni Mwenyezi ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa
Kidogo. Ni nani? Maneno ya nani?
Maneno wewe unataka yawe ni maneno yako.
Hebu rudi 14 hapo juu. Unajua ninakuuliza na sababu. Hii sura si ya Mungu Musa, ni sura ya majini. Mbona unadanganya Wakristo? Rudia aya ya kwanza mpaka tatu. Sikiliza.
Ni suratul Jinn katika.
Kwa mpole. Aya ya kwanza mpaka tatu.
Ani majini walisikia Qur'ani ikasomwa. Si ndio hiyo unataka kusoma?
Inasema sema. Hata uongee tutasoma.
Soma.
Sema.
Soma.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa Kundi moja la majini.
Ya kuwa vipi? Kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani.
Yaani kundi hilo lilisikia Qur'ani ilikisomwa.
Likasema, Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Likasemaje? Hakika sisi majini tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ndio hiyo majini wanasema.
Kwa hiyo sura Musa. Wanaoongea kwa hii sura ni nani?
Ni majini, sawa.
Kwa hiyo wanaosema misikiti ni ya Mungu ni nani?
Naam.
Wale wanaosema misikiti ni ya Mungu ni nani?
Sasa wewe unakusudia ni majini.
Si mimi nakusudia Musa.
Ni sura Ni sura jini.
Context ya sura. Unajua Musa, sikiliza. Hii ni sura ya jini.
Sawa.
Na wanaozungumza nitakupa ushahidi aya 14. Hawa wanaongea wote si Mungu.
Mimi najua Katika sura, katika aya 14 kwamba wale waliosilimu hao majini tu.
Ni majini, sawa?
Waliosilimu hao ndio waliopata nini? Uongofu.
Kumbe unajua.
Sinajua aya hiyo.
Hawa wanaosema misikiti ni ya Mungu ni nani?
Lakini fanya hivi.
Ngoja kidogo kabla sijafanya hivi. Naomba nijieleweshe nikifanya hivi.
Muda
Hapa maliza alafu tuende hapa.
Sawa.
Hawa wanaosema misikiti yote ya Mungu ni nani?
Ni majini, sawa, majini.
Basi.
Basi.
Sio Mungu. Sio Mungu, sawa?
Sawa.
Haya, tumemaliza kesho basi. Wacha tuachie hapo.
Kesho mada tupige gani?
Tumeelewa ya kwamba
Tupige mada gani basi kesho? Fanya hivi.
Wewe unataka mada gani kesho?
Mada ya kuokoka hii. Kwa sababu nataka niokoke. Mimi ndio sababu sasa. Unaonaje hapo? Tupige mada ya kuokoka.
Kuokoka.
Uko tayari kwa hiyo mada?
Tuko tayari sisi.
Utaweza?
Yoyote chagua.
Utaweza mada ya kuokoka?
Ndio hiyo sasa kuja kesho mapema.
Je, kuna sawa mada ya kuokoka.
Na kabla hujaenda Musa, Ningeomba nisomee tu aya moja ni nzuri kwa dua, alafu ndio uombe.
Naam.
Qur'ani 2:21, changamka msomaji.
Qur'ani 2:100
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu.
enyi watu, Soma.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu aliyewaumba nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate.